Matukio Live TV habari.
Lakini katika ajali hizi zilisababisha vifo vya watu 75 kwa mwaka 2021, na mwaka 2022 watu ambao walifariki ni watu 69 kwa zile ajali 76 ambazo zilitokea mwaka 2022. Lakini kwa mwaka 2021 tulipata majeruhi 119, yani wale waathirika wa matukio ya ajali walikuwa 119 kwa 2021, lakini kwa 2022 tulikuwa na majeruhi 86. Mtoto mdogo wa miaka 5, miaka 6, asubuhi saa 12 kwenye baridi anapanda pikipiki. Lakini ukiondoa hilo unakuta bodaboda moja ina watoto karibu watatu, wanne, watano. Na huyo bodaboda ametoka nyumbani, amechukua watoto wale, baba wa watoto, mlezi wa watoto, anaona kabisa. Lakini baada ya kukemea, yeye anaruhusu. Kwa hiyo ningeomba kutumia nafasi hii kwanza kukemea hicho kitendo. Sio kizuri. Kwanza ni uvunjifu wa sheria.
Wako watu ambao ni madereva, lakini anakuwa amekunywa pombe, anaingia barabarani, anaendesha chombo cha moto. Hilo ni kosa. Yupo mtu ni dereva, anaingia barabarani akiwa na hali ya uchovu, anaendesha chombo cha moto barabarani. Pia hivyo vinachangia kusababisha ajali. Tuheshimu sheria, tufuate maelekezo ya watu wanaoelimisha sheria za usalama barabarani, itatusaidia pia kuepusha ajali katika mji wetu.
Wasimamizi wetu wa usalama barabarani, kama ulivyoona tumekuja na ratio na uongozi mzima wa mkoa kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kwetu sisi na kwa wanafunzi na jamii yote ya Geita, lakini Tanzania nzima, ili tuweze kuendesha, tuweze kutumia vyombo vya moto bila ajali, na Tanzania bila ajali inawezekana.